Karibu tena mtazamaji. Maafisa wa kaunti ya Wajir wamekashifu ongezeko la visa vya unyanyasaji wa kijinsia katika kaunti hiyo. Kaunti hiyo imerekodi visa 115 vya dhulma za kijinsia katika muda wa miezi 10 iliyopita. Akizungumza wakati wa kuadhimisha siku 16 za harakati za kukomesha dhulma dhidi ya wanawake, mke wa gavana wa Wajir Rukia Abdinasir amesema wasichana watatu kati ya 10 katika kaunti hiyo wananyanyaswa, lakini huenda idadi hiyo ikaongezeka kwani visa vingi havijaripotiwa. Mwanahabari wetu Ahmed Hussein na taarifa hiyo kwa kina.
Ni msimu wa mvua katika maeneo kadhaa nchini. Wakulima wanajibidisha kupanda mimea kadhaa. Kundi hili la Kibwezi Well Wishers lipo mbioni kutumia fursa hii ipasavyo kwa kupanda miti. Waziri wa biashara kaunti ya Makueni anasema wamepiga hatua.
Samahani mtazamaji kwa mkanganyiko huo wa taarifa hiyo. Mtazamaji, tutakuwa tunakuletea hiyo taarifa ya Ahmed Hussein baada ya muda usiokuwa mrefu. Mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi ametangaza rasmi azma yake ya kuwania nafasi ya mwenyekiti wa ODM kaunti ya Nairobi. Akizungumza katika kanisa la Africa Inland Church AIC eneo la Sarang'ombe, Kibra, mbunge huyo alieleza kujitolea kwake kubadilisha uongozi wa ODM na kuipa chama nguvu mpya kwa ajili ya ushindani wa kisiasa wa siku zijazo.
Silaha yeyote iliyotumwa.
Tunataka watu wapige kura kutoka mashinani mpaka juu. Kwa hivyo wale mnataka viti, jitokezeni. Tarehe 27 tunafanya kura ya mashinani, polling stations, na utakuwa unapiga kura kwa center where you are registered, where you voted. Kwa hivyo usiende polling station nyingine, enda kwa ile penye ulijiregister. Sawa sawa. Na tunataka fresh air in ODM. We want fresh ideas. Na ndio maana hata mimi mjumbe wa Westlands, saa hii ni chairman wa Westlands. Saa hii nataka mnipatie fursa nikuwe chairman wenu wa Nairobi. Na all delegates mnatoka hapa Kibra, mjue kwamba mkitoka hapa nyinyi ndio mtakuwa mna elect leaders kuelekea juu mpaka mfike wakati wa elect chairman wa Nairobi.
Kwingineko mtazamaji, serikali ya kaunti ya Bungoma hupoteza mamilioni ya pesa za ushuru mpakani Lwakhakha, eneo bunge la Sirisia, kutokana na kile wafanyabiashara wanadai kuwa ni ongezeko la visa vya ufisadi vinavyoendeshwa na maafisa wa ukusanyaji ushuru na wale wa polisi. Kulingana na mwenyekiti wa wafanyabiashara eneo la Lwakhakha, Fred Barasa, licha ya serikali kuyaruhusu matrela kupitia eneo hilo na kupelekea biashara kuimarika, kaunti ya Bungoma inazidi kupoteza ushuru wa kiwango cha juu kufuatia utepetevu wa maafisa wa ukusanyaji ushuru, huku vijana wakipoteza ajira. Serikali ya Italia itaanzisha masomo ya lugha ya Kiitaliano kwa wahudumu kwenye sekta ya utalii huko kaunti ya Kilifi ili waweze kuwa na mawasiliano mazuri na watalii wengi wanaozuru kaunti hiyo. Balozi wa Italia nchini Kenya, Roberto Natali, amesema kaunti ya Kilifi iko na zaidi ya wahudumu 1800 katika sekta ya utalii na kuna umuhimu waweze kuzungumza Kiitaliano ili waweze kuwa na ukaribu na watalii Wanaozuru eneo hilo. Akizungumza katika hoteli moja wakati wa sherehe za wiki ya Kiitaliano ya vyakula, amesema kuanzia mwezi ujao Kilifi itapokea watalii wengi kutoka Italia ambao watakuja kuzuru katika eneo hilo.
This is important because we have seen that in this region, in this county, about 1,800 Kenyan young people work in the tourist section. And so we would like that they learn Italian to be closer to Italians coming from holiday.
You know, when we talk of Italy, we have a village here. I mean, the locals, even before they go to a proper school, they can actually relate to you, talk your language, and we are so happy. By the way, your English is polished. I was listening and I say, wow.
Jamii zinazoishi mjini Luanda, kaunti ya Vihiga, sasa zinapata huduma bora za afya kwa wote. Daktari Salib Hazem, mkurugenzi wa matibabu wa hospitali ya Coptic Luanda, alisema ilizindua rasmi kituo hicho kilichokarabatiwa kutokana na ongezeko la mahitaji wa wahudumu. Daktari Salib alibainisha kuwa vifaa vipya vilivyowekwa hospitalini vitaboresha matibabu ya wagonjwa na utoaji wa huduma kwa jamii za eneo hilo.
What we added for this area, the dialysis unit, which is very new in this area, which is a big achievement in a village like the one we live here. It can service the area from Vihiga County till Kisumu. Also have CT scan. You know, we are in the highway, we receive many accidents every day. And instead of losing them to send them to Kisumu, which is far from here, like 1 hour from here, now we can manage the kids from here.
Is very keen to provide a universal healthcare services to all Kenyans. That's why His Grace Bishop Paul has already expanding and renovating our hospital in Luanda, so he can give a seamless and comfortable services to all his patients there.
Hapa nimekuja kuona maimamu na vile nilifika mahali hapa, aliniambia hapa ni kuzuri sana, hakunako tofauti ingine yote, hata akafurahishwa kabisa, akasema ni kusafi, wanashughulikia wateja vizuri.
Maafisa wa kaunti ya Wajir wamekashifu ongezeko la visa vya unyanyasaji wa kijinsia katika kaunti hiyo. Kaunti hiyo imerekodi visa 115 vya dhulma za kijinsia katika muda wa miezi 10 iliyopita. Akizungumza wakati wa kuadhimisha siku 16 za harakati za kukomesha dhulma dhidi ya wanawake, mke wa gavana wa Wajir Rukia Abdinasir amesema wasichana 3 kati ya 10 katika kaunti hiyo wananyanyaswa, lakini huenda idadi hiyo ikaongezeka kwani visa vingi haviripotiwi. Mwanahabari wetu Ahmed Hussein na taarifa hiyo.
Viongozi wa kaunti ya Wajir wamekashifu kuongezeka kwa visa vya dhulma dhidi ya wanawake na wasichana. Katika miezi michache iliyopita, jumla ya visa 115 vya kijinsia vimerekodiwa katika kaunti hiyo, lakini maafisa wa kaunti wanasema huenda idadi hiyo ikaongezeka zaidi.
The statistics on the gender-based violence in Wajir County are alarming, with 3 out of every 10 women in Wajir County experiencing sexual violence in their lifetime. These numbers is just a scratch surface, as many incidents remained unreported.
Wakati wa kuadhimisha siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake, mke wa gavana Wajir Rukia Abdinasir alisema kuwa kaunti imeanzisha kituo cha kuwahudumia waathiriwa wa dhulma za kijinsia. Aliwataka wanawake na wasichana kuripoti visa vya unyanyasaji ili kusaidika.
Wajir County has become the first county to establish a recovery center for gender-based violence. This facility will soon be fully equipped and operational. I urge the public to utilize this center and report any incident of gender-based violence.
Rukia pia alisema serikali ya kaunti ya Wajir imetenga shilingi milioni 130 ili kuimarisha elimu katika kaunti hiyo, haswa kukidhi mahitaji ya wasichana shuleni ili kuhakikisha wasichana wanapata elimu bora.
I urge parents who are here today to take full Advantage of this opportunity and ensure their daughters access quality education.
Viongozi wengine wa serikali pia waliwataka wakazi kuepuka kutatua kesi kupitia maslaha, wakisema tabia hiyo inasababisha matatizo zaidi.
Hiyo tunasema tunakataa. Tungependa watu wasaidiwe. Kama mtu ametenda hiyo kitendo afikishwe police station. Police station watampeleka kotini, afunguliwe mashtaka. Wale wengine wataogopa.
Ahmed Hussein, KTN News katika kaunti ya Wajir.
Watetezi wa haki za binadamu wameiomba serikali kuheshimu sheria na kuruhusu Wakenya kupaza sauti zao na kuikosoa bila kuwadhulumu. Wakizungumza jijini Nairobi katika kongamano la 9 la haki za binadamu, watetezi hao wamesema kuna haja ya kukomesha ukatili wa polisi na utekaji nyara dhidi ya wanaharakati wa haki za binadamu. Pia wameitaka serikali kuhakikisha haki za watu wanaoishi ama watu walio na ulemavu zinaheshimiwa.
We call on the government to, first of all, respect the constitution and the laws of Kenya with regarding to governing the people in the way that they have committed to do. But above all, to ensure that human rights defenders are respected and the people of Kenya are allowed, as the laws require, for them to raise concerns whenever they feel uncomfortable.
As much as ndio niko na disability, but I can, there is something I can do beyond my disability. Most of the time they say disability is not inability. But as for me, I do say there is ability beyond disability. So there are so many things I can do, and I can do better than a person who is able.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatukamilishia taarifa zetu za yanayojiri Jumanne ya leo. Nasema asanti sana kwa wote waliofanikisha taarifa hizi, na pia kwa mtazamaji nasema asanti sana kwa muda wako. Mimi ni Agnes Gakunga, endelea kutazama KTN na kutakia siku njema.